Kwa hiyo si utafanya kama nilivyokuambia eti?
Pazito hapo.
Jamani, sasa kuna uzito gani? Mbona kawaida tu.
Sasa hebu njoo hapa. Hapana. Sasa sikiliza. Kumfukuzisha Zebu inawezekana. Ila kukufanya uwe na KP wakati huo uwe na mimi, hiyo sio sawa kimaadili. Tutakuwa kama nyani sasa.
Jamani, hayo mambo huku mjini mbona kawaida eh? Au wewe hutaki kuwa na mchepuko kama mimi? Kwanza nitakuwa nakufulia, alafu na kuchemshia na maji ya kuoga yenye iliki na kuogesha. Baada ya hapo na kupaka na mafuta ya alizeti, ngozi yako inakuwa laini kama ya kijana.
Wacha we, mambo ya Mbosso hayo. Vipeperushi vinasamba, eti natafutwa, nimepotea, wiki imekata, ndugu amechachama, eti natafutwa, nimepotea, mwezi umekata. Naona kama unanishawishi kwa mbali.
Basi fanya kama nilivyokuambia, sawa?
Sawa, ngoja kwanza nifikirie.
Natumai utafikiria vyema.
Haya.
Basi ngoja niingie ndani nikaonane na Zebu.
Haya. Tulia kwanza. Nichumu kwanza akili yangu ikae sawa.
Oh, Cheila.
Shoga yangu.
Karibu ndani kipenzi.
Asante.
Watu wengine nuksi kweli. Sasa alileta komwe lake hapa la nini?
Sawa, mimi nitakubali kuwa mchepuko wako, ila naomba wewe ufanye mpango Zebu afukuzwe kwenye hii nyumba. Kisha mimi nitajua cha kufanya ili niwe mpenzi wa KP. Kusudi niweze kuingia kwenye hii nyumba. Kisha baada ya hapo wewe utakuwa sugar daddy wangu. Si unaona kama sasa hivi KP hayupo, ungekuwa una enjoy tu yani.
Huu mbona kama mtego? Hata kama ni mtego basi huu ni mtego ulionona. Hata kama ukinasa basi huo ni bahati mbaya.
Karibu bwana, mimi nilikuwa jikoni huku.
Naona mapishi yanaendelea shoga yangu.
Nachambua chambua mchele hapa. Ehe. Vipi? Huyo mzee alikuwa anakupa sera gani huko nje? Maana nilikuwa namsikia naimba imba, natoka ndo nakukuta uko naye. Alikuwa anakuambia nini?
Shoga yangu, baba yako mkwe si unamjua? Alikuwa ananizuia kuingia ndani.
Yaani mwenzenu huyu mzee ananikwaza, yaani sijui hata nimfenyeje.
Ni rahisi tu shoga yangu. Kwanza mnyime chakula, halafu mfanyie visa, vimbwanga na kila aina ya hila. Mbona hii nyumba ataiona chungu ataondoka.
Lakini shoga yangu, pamoja na yote yanayonifanyia, kumbuka yule ni baba wa mume wangu, na mimi nampenda sana mume wangu, na mume wangu anampenda sana babake. Naogopa kuharibu uhusiano wao, na ndo maana navumilia.
Lakini shoga yangu, yani kusema ukweli, napenda vile unavyoshikamana na mumeo na kupendana. Yani nikiwaona hivi mkiwa pamoja hadi nasikia raha na amani ya moyo yani.
Shoga yangu, naona unanipamba sasa.
Kweli, yani napenda sana mahusiano yenu. Na mimi namuomba Mungu anijalie mwanaume atakayekuwa na mapenzi kama mume wako.
Jamani shoga yangu, utapata tu, usiache kumwomba Mungu.
Amina shoga yangu. Na nyie nawaombea mdumu miaka na miaka. Yaani Mungu awajalie watoto, wajukuu, vitukuu, vilembwe hadi vilembwekeze huko.
Sasa hapa nichague kipi? Nimfanyie mpango binti wa Dibozi mwanangu asiliwe nyama, au nimfanyie mpango huyu mchepuko ili nifaidi kama Mbosso?
Nimekuja kukukumbusha tu mzee Likoma ya kwamba imebakia siku hii moja tu, lakini sio ni dalili. Mzee Likoma, mzee Likoma, tutakuja kuonana wabaya.
Eh?
Hey!
We tangu lini ukawa na sura nzuri tukaonana vizuri? Na sura yako mbaya kama umedondokewa na kimondo. We kila siku ni mbaya tu.
Simaanishi kuonana wabaya hivyo, ninachomaanisha
Eh! Nishakuelewa. Basi kajichubue we handsome. Hii tusionane wabaya.
wewe kazee, naona unataka unitoe kwenye reli.
Nikutoe kwenye reli, kwani we gari moshi?
Sawa, tuachane na hayo. Nimekushuhudia ukimtongoza yule binti, halafu mwishoni nikaona na kunong'oneza kitu. Haya, niambie, alikuwa akikunong'oneza nini?
Alininong'oneza maneno.
Alikunong'oneza maneno gani?
Alininong'oneza maneno mengi.
Ndo nataka kujua sasa. Kwenye hayo maneno mengi kuna maneno gani ya umuhimu?
Kuna A, E, I, O, U.
Kwa hiyo hicho ndicho alichokuja kukunong'oneza, si ndio?
Ndo maneno ya muhimu ambayo alikuwa anajirudia rudia.
Aha. Wewe mzee unajifanya jeuri eh? Sasa dawa yako ipo jikoni inachemka.
Usisahau na kuweka sukari ili ichemkie vizuri kabla hujaipua.
Likoma, Likoma, Likoma. Ikifika mpaka kesho huyo binti hajafukuzwa, sintakuelewa. Nitakufanya kitu mbaya.
Mbona hata mwalimu Amase darasani ulikuwa humwelewi na ukumfanya kitu mbaya,
Sawa, mimi naondoka, ila kesho itafahamika.
au sio? Haya, chapa lapa.
Haya udugu wangu, mimi nilikuja kukusalimia tu, wacha nipeleke ili komwe nyumbani.
Shogangu, si ungesubiri naandaa hapa nipike, tukimaliza unakula then nakusindikiza.
Hapana shoga yangu, mimi nipo vizuri.
Basi sawa shogangu, ngoja nifunikie hapa nikusindikize.
Sawa, wewe utanikuta hapo nje, malizia shughuli zako, sawa?
Sawa kipenzi.
Baby, hakikisha basi unafanya ule mpango wetu, sawa? Make sure Zebu anafukuzwa humu ndani. Nataka nije nikurudishe ujanani.
Mungu nisaidie. Bila wewe hiki kikombe siwezi kukiepuka.
Mwah.
Udadeki. Kwenye huu mtego sidhani kama nitachomoa.
God have mercy upon us.
Ah,